Na wazazi, kisa tu alikosa kupewa pesa labda ya kupeleka shule au ile ya kula tu shuleni, kwa sababu wengine wanatoka saa 10, wengine wanatoka saa 11 kama hawa form 4 na form 2, mpaka wengine wanatoka saa 12. Akikosa pesa ya kula, bodaboda wanafanya kazi yao mtaani. Mtoto akikosa ile haki, anafuata bodaboda, anampa pesa, anamnunulia chipsi, ile ndo atakapopata ujauzito anakosa haki yake ya elimu. Mimi nazungumzia kuhusu hicho jamani, wazazi, tufanyeni kazi, tupandishe uchumi wetu, tulee watoto ili huu ukatili usiwe kwa watoto wetu, hasa watoto wa kike. Watoto wa kike wanatamaa sana, hawataki hata kuelewa, yani kama wao ni maisha yao ya baadaye, kama wao wanaendeleza elimu ya faida yao ya baadaye. Akipata ujauzito anarudi mtaani, na yeye pia atakuwa tena anategemea kulelewa na mzazi. Kwa hiyo mzazi anakuwa na mzigo mzito. Tushirikiane kama sisi SUMAUJATA tumeshafika huku Lukonge. Naombeni jamani, vikundi vya kina mama, vikundi vya kina baba vya ujasiriamali, naombeni yani muwape elimu nyie kama viongozi wa huku, na sisi pia tutashirikiana, wapewe elimu jinsi gani ya kutengeneza uchumi wao binafsi, ili tu waachane na mambo ya kuomba. Wakina mama wengine akikosa tu pesa kwa mzee nyumbani, anatoka nje, anaenda kuchukua nje. Akienda nje, anaenda kufanyiwa ukatili, kwa sababu mtu hawezi kutoa hela yake eti alizike tu asimfanyie kitu chochote. Yeye sio shirika la msaada, na atamwambia kabisa, mimi sio shirika la msaada. Kwa hiyo inatakiwa tuangalie kwenye mambo ya uchumi. Uchumi wetu ukishapanda, mambo mengi yatatatuka, kwa sababu uchumi ndio kila kitu, kwa watoto, kwa wazazi, hata zile vita vya ndani kwa ndani, wazazi kwa wazazi, zitaisha, kwa sababu mzazi kama wa kike anafanya kazi, wa kiume anafanya kazi, akirudi jioni wote wana mahesabu. Kwa hiyo mkichangia huku na huku, ule ukatili wa kupigana, wa kunyanyasana, wengine tu mtu anaenda kama kula kunywa pombe, Anamwibia mama, anaenda kunywea pombe, au anamwibia mama, anaenda kuchezea bao au kunywa kahawa. Wakina mama wengi wa Tanga mimi nimeona wanafanya sana kazi jamani, kuhusu yani kuliko hata wazee. Kwa hiyo kile kitu kinawaumiza, utakuta mtu akigomba tu kidogo ngumi anazo. Kwa hiyo kile kitu kinaumiza kwa kweli. Ule ndio ukatili ambao unaleta yani msononeko ndani ya familia, na pia wanafunzi ambao wanasoma yani wanashindwa kushika, washike nyumbani au washike kule shuleni kwa sababu ya makelele yale ya wazazi. Ukatili ni mwingi sana jamani. Kwa hiyo tushirikiane, tukitatua hichi kitu cha uchumi, mambo mengi yatatatuka kwenye jamii zetu na huu ukatili utapungua. Mimi nilikuwa kwenye kikao jana cha kitaifa cha mambo ya uchumi, wamezungumzia sana kuhusu haya, hasa sasa wakina mama jamani, wapewe nafasi ya kufanya kazi. Wakina baba nyumbani wasiwanyime wanawake wao kufanya kazi, ili haya matatizo yaondoke kwenye jamii yetu. Mtoto anaweza kukosa hela kwa baba, lakini anapewa na mama. Mtoto anaweza kukosa kwa mama, lakini anapewa na baba. Lakini kuna wanawake wengine ambao wana busara pia, anataka kumwekea mume wake heshima, anamwambia mume wangu, watoto wakiomba kitu, hela hii hapa, mimi nitawaambia kapeweni na baba. Ile ni kujenga ile imani kwa baba ambaye yupo, asidharaulike na wale watoto. Kwa hiyo ile ule ukatili unakuwa unapungua. Asanteni kwa haya.